Naam, tunakutana tena hii leo na hii leo tutaangazia ukaguzi wa maendeleo ya miradi ambapo afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli akiongozana na timu nzima ya uongozi wa kampuni wametembelea katika eneo hili la Mwanza Kusini ili kujionea kinachoendelea hapa. Sasa nazungumza naye ili atujulishe nini kaona hapa, lakini lengo la ziara hii.
Tunaweza wote tusiwe na common understanding. Kwa hiyo ni vizuri tukatembelea kwa pamoja kama hivi management yote ya Marine Services, tukaangalia mradi, tukaongea na wakandarasi, tukaongea na project manager, tujue mradi umefikia wapi na kama kuna changamoto zozote ambazo mkandarasi anazipata basi tuweze kuzungumza naye na kutatua. Lakini tunashukuru tumefika, miradi yote minne inaendelea vizuri. MV Victoria ameshaona imeshuka sasa kwenye chelezo pale, inaendelea na shughuli nyingine za ndani, imepanda MV Butiama. Alafu ujenzi wa chelezo kama unavyoona umefikia asilimia 23. Umefikia asilimia 23. Kwa hiyo tunaamini kama mkandarasi alivyotuambia tutakapokuja baada ya mwezi, maanake sisi programu yetu tumepanga kila baada ya mwezi mmoja tunakuja wote kama management kuangalia progress ilivyo, na tunalinganisha na ile schedule ambayo mkandarasi anatupa tunapokuwa ofisini na tunapozungumza naye. Kwa hiyo watu wanakuja, mimi nakuja hapa kila siku, lakini management team itakuwa inakuja kila mwezi kuangalia progress ya mradi ili tufanye comparison na vile ambavyo tunaambiwa na mkandarasi ofisini.
Nini maelekezo?
Agizo ni kwamba niliyotoa ni kwamba vitu vyote ambavyo vinang'olewa kwenye meli zetu zote zihifadhiwe, ziwe na register, zihifadhiwe vizuri, kwa maana baadaye vitakuja kutumika kwa njia nyingine yoyote ambayo management itakubaliana. Kwa hiyo nimeagiza hiyo kwamba lazima vitu vyote vyote ambavyo vinatolewa kwenye meli zetu zihifadhiwe vizuri, lakini pia ziwe registered. Lakini pia nimeagiza kwamba mkandarasi ahakikishe kwamba ile idadi ya wafanyakazi anaotakiwa kuwaajiri awaajiri, especially wa Tanzania. Na nimesema kabisa kwamba hii miradi ni fursa kwa Watanzania kuajiriwa. Hatutataka tena kuwapa vibali watu wanaotoka nje kuja kufanya hii miradi kama hizo profession zipo hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo sisi tunataka watu ambao wanaweza kufanya kazi wa Tanzania na wana uwezo wa kufanya kazi hiyo wapewe nafasi za ajira kwanza kabla tujawapa vibali vya kuleta wataalamu kutoka nje.
Lakini vipi kuhusu kasi?
Nafurahishwa na kasi ya maendeleo ya miradi kwa sababu kama mlivyoona hii Chelezo imefikia asilimia 23 na inatakiwa Novemba iwe imekamilika. Na hizo meli zote mbili zimefikia asilimia 30 na tunatakiwa February mwaka kesho wao wametukabidhi. Kwa hiyo tunaona, na tukiangalia kwenye ile master plan, schedule of activities, tunaona kabisa wako on dot, wala hawajatoka nje ya utaratibu ambao tumekubaliana. Kwa hiyo niko I'm happy kwa kweli, nimefurahi na naomba niwahakikishie kwamba miradi inakwenda kama ilivyopangwa na itakamilika kama ilivyopangwa.
Naam, pamoja na taarifa za kila siku za maendeleo ya miradi, lakini timu hii imekubaliana kila baada ya mwezi mmoja itakuwa ikitembelea miradi hii na kukagua ili kuona kwa ukaribu maendeleo na utofauti wa sasa na pale watakapokuja tena.
Kwa hiyo pale sasa 150 zikienda kule, wakishaweka uzio, wata drain out hao maji, waendelee na construction.
Kuna hapa kwenye space ya katikati.
Hiyo ya katikati. Watatoka maji hapo sasa, unatoa maji ndio patakuwa na ujenzi sasa.
Ah, yani.
Naam, kutoka kampuni ya huduma za meli, mimi ni Edmond Ruta.